Naitwa Shamisi Hassan na ni diwani viti maalum wa tarafa hii ya Gorowa. Hayo matukio tumeyasikia kwa kweli, watu wamelalamika, wanawake wakienda milimani huko wanafukuzwa, watoto, kuna watoto wa chuo hapa kwa Mwalimu Sadi, chuo cha kwa Sadi hapo cha Kiislamu, watoto wakienda mlimani kukata kuni huko, watoto wa kike wanafukuzwa, na imesemekana watu wa bodaboda ndio hivyo. Kuna mmoja hata nasikia alinyang'anywa sijui fedha, wananyang'anywa vitu. Kuna mama mmoja nasi alifanyiwa kitendo sio kizuri kama wiki imepita na kitu hivi, ila sasa yule anaficha, wameenda kumficha. Angekuwa hata angetueleza ni maeneo gani tungeweza kumsaidia yule mama. Alifanyiwa kitu ambacho sio, walimnyang'anya vitumbua vyake wakala, sio na fedha alizokuwa amepata. Walichosahau ni kumnyang'anya simu. Yule mama ndo akapiga simu, akaenda akachukuliwa na ndugu zake, wakampeleka hospitali. Lakini sasa hivi tunasikia yuko Arusha, tukiulizia wanasema ameenda kumsalimia binti yake, hawasemi ukweli. Unajua kuna ile aibu, mtu anaona aibu kitu alichokifanyiwa kile. Kwa hiyo kweli huu uhalifu upo na haya mambo nahisi kwamba yanafanyika yapo. Malalamiko tumeshayapata, mimi nimeshamwambia mpaka mwenyekiti wa wilaya, tumeshauriana naye, mwenyekiti wa chama wilaya. Tuliongea naye tukashauriana, akaniambia huyu mama vipi? Nikamwambia mama mwenyewe sasa hivi nahisi kama kafichwa, haonekani tena maeneo haya. Wanasema ameenda kumsalimia binti yake Arusha, lakini hicho kitu kilisemwa, hata ndugu zake wanasema, mke mwenzake, mke wa shemeji yake anasema ni kweli kafanyiwa.
Tuzungumze kwa ujumla, hofu ikoje kwa wananchi wenu?
Hofu, yani watu wanaogopa kupanda huo mlima. Nasikia kuna watu wanavaa mask, sijui mask, ni maski, watu hawaonekani sura zao, wanajificha huko. Kwa hiyo ina maana kama watu wanapita wanajitokeza, ndio hivyo wanawavamia huko kwenye hii barabara ya kwenda Endago, na inasemekana hata hii ya kwenda Konyani huko wameshaingia sasa hivi. Kwa hiyo watu wana hofu, hatujui ni watu kama ni, nahisi kama ni kikundi cha watu, kwa sababu vijana huwa wakijipanga kupandisha mlimani hawakuti.
Ni kikundi cha watu ama ni
Sasa sijui kama kuna mmoja anasoma ramani huko anawaambia leo mnakutwa, haijulikani. Kwa hiyo kitu kama hicho, yaani kuna mambo kama hayo kweli nahisi kama yapo, kwa sababu watu wanalalamika. Watu hawawezi kulalamikia jambo la uongo hata siku moja. Hicho kitu kinawezekana kipo.
wito gani unatoa kwa viongozi wenzako, lakini pia wananchi?
Mimi wito naotoa kwa viongozi wenzangu pamoja na wananchi, ili swala naomba lifuatiliwe kwa ukaribu ili kunusuru maisha ya wanawake na watoto pamoja hata na wanaume wako wanaonyang'anywa vitu vyao. Ninatoa wito kwamba hebu yani wawe karibu na hili jambo, yani lisichukue muda mrefu, lishughulikiwe kwa haraka. Kwanza tuna jeshi letu la akiba hapa Riroda. Mimi nilikuwa naomba yani viongozi wawe karibu na hawa vijana, wapange ili wakafanya hata siku moja wakafanya hata msako huko mlimani. Ndio wito wangu mimi, nawasema kama kiongozi na kama mwana kijiji wa kijiji cha Riroda.
Jina langu naitwa Juma Isa, ni mkazi wa kijiji cha Riroda, hususan mwenyekiti wa kitongoji ambacho kinachopakana na eneo linalolalamikiwa na vitendo visivyo vya kiungwana.
Kuna ukweli wote juu ya taarifa hizi kwamba kuna watu wananyang'anya watu vitu barabarani, wengine wanalenga mawe, wakati mwingine pia wanasababisha matukio ubakaji na vitu kama hivyo?
Hata mimi sina ukweli wa kutosha sana kama kiongozi, ingawaje nimepata taarifa za awali kwamba kuna linalofanyika, lakini nikijaribu kufuatilia sijabaini moja kwa moja mimi. Kwa mfano, juzi hapa, majuzi tu, wiki haijaisha, niliambiwa kuna mama mmoja amefanyiwa kitendo kibaya sana, akabakwa na akanyang'anywa na vitu vyake. Lakini mama aliyozungumzwa majina yao ninao wamama wenye majina wawili wenye majina yanayofanana. Lakini nilijaribu kufuatilia, mama mwenyewe aliyozungumzwa hayupo, yuko Arusha anakaa na mama yake. Hata yeye mwenyewe kastaajabu. Kwa hiyo hilo tu linionyesha kwamba haikuwa na ukweli. Kuna vitu vingine vitakuwa vinazungumzwa, watu wengine wanavizungumza kiushabiki, akisikia kitu mahala na yeye anaenda kukipandikiza, anaongeza anaongeza anaongeza. Kwa hiyo watu wengi zaidi hawataki kuchukua uhakika na kitu cha ukweli, akaletea kiongozi wake, bwana iko hivi, ni cha ukweli. Hata ukimfuata umwambia sasa hebu twende tusaidiane kwenye hilo, atakuacha njia panda.